Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu hii ya Fahari ya Nyumba, na hapa tupo kwenye workshop ya Kangui Traders Limited. Hawa ni watengenezaji wa samani za aina mbalimbali, pia wanauza granite pamoja na marble, pia wanauza chuma za stainless steel kwa ajili ya kutengeneza balcony, na pia ni wauzaji wakubwa sana wa glass block zinapatikana hapa Kangui Traders Limited. Leo nipo ndani ya workshop na tupo na mafundi hapa ambao wanafanya kazi nzuri sana ya kutengeneza samani za aina mbalimbali. Wako mafundi wanaotengeneza milango hapa, wako wanaotengeneza makabati ya jikoni na wako ambao wanatengeneza makabati ya nguo. Na hapa nimekutana na bidhaa nzuri sana ambayo imeweza kudizainiwa hapa Kangui. Niko hapa na fundi Saidi, yeye anatengeneza kabati la nguo. Na kabati hili ni kubwa, nikaona na wewe pia ujipatie kabati hili ili uweze kufanya maamuzi. Pengine nyumba yako ni kubwa, pengine nyumba yako ni ndogo, lakini Saidi anaweza kutengeneza kabati la aina yoyote. Saidi, mambo vipi?
Safi, sijui wewe.
Safi, pole na kazi kwanza.
Shukuru Mungu hapa.
Naona umepambana mpaka kabati limesimama.
Eh,
Kazi kama hii inakuchukua muda gani kuifanya?
kazi kama hizi si inachukua wiki 2.
Wiki 2
Kwa kila kitu hadi kukufungia.
hadi kukufungia.
Eh,
Okay. Na utengenezaji wako wa kabati la nguo unatumia mbao zipi?
mkongo, mninga, mvule na aina zote za mbao ambavyo mtu atakuja akichagua.
Na katika utengenezaji wako wa kabati, hatua ya awali ni ipi ambao unahitaji ili uanze kutengeneza kabati?
Hatua ya awali tunachukua mbao, tunazilanda, baada ya kulanda tunakata, ndio tunaanza kukata kulingana na vipimo vya mteja anavyohitaji. Ndio ambavyo tunaanza na kutengeneza hiyo.
Na vipimo vinakuja pamoja na design ya muonekano wa kabati utakavyokuwa?
Hapana. Kwanza kabisa tunaenda kupima, tukishapima ndio tuna design kabati ambavyo, afu tunamshirikisha mwenyewe, yeye mwenyewe ndo atasema bwana hiki kiongezwe au kipunguzwe. Baada ya hapo tunatengeneza, kishafikia hatua kama hii unaiona, anakuja mwenyewe akisema ni sawa, tunamalizia kabisa na milango hapa inapigwa msasa na nini finishing, tunaenda tunafunga, tunakuwa tumemaliza. Lakini taratibu unatoa advance, kazi inaanza.
Na wakati sasa wa kutengeneza kabati kama hili linakuwa na partition ngapi, au partition zinatokana na nini kwenye kabati?
Partition zinatokana na ukubwa wa kabati. Kama litakuwa dogo inakuwa tu partition za kawaida moja mbili. Kama litakuwa kubwa tunaweka partition kwa sababu urahisi wa kubeba.
Kabati kama hili hapo umepata partition ngapi?
Kama hili hapa, hizi hapa ziko tano, lakini katika hizo sehemu tano zimegawanyika. Kuna sehemu ambazo zinakaa nguo za kusimama na za kukunja, sehemu nyingine madrawer ambayo ya vitu vidogo vidogo ambavyo haviwezi kuning'inia kwenye enga hapa.
Kabati hili ni refu sana. Mtu akitaka kupanda anatumia ngazi au inakuwaje?
Haya makabati kama hivyo anatumia ngazi kupanda, na ndio maana huku juu ambayo tumeweka juu tumesema mabegi. Kwa hiyo hatumii mara kwa mara. Baada ya kuweka male mabegi anatumia muda labda awe na safari au jambo lolote ndo anafuata. Ila sehemu hizi za chini ndo anatumika sana.
Na hapa pia ni sehemu ya nguo au kuna kuwa na nini hapa?
Hii sehemu pia ni ya nguo, lakini hapa inaonyesha kama sitaweka kioo hapa kwa sababu kujitizamia na nini.
Na kioo mtakachokiweka ni cha aina gani?
Kioo mila hizi za kawaida kujiangalia.
Za kujiangalia. Okay. Na hapa kwenye drawer kunakuwa na loki zile ambazo zinatumika au inakuwa ni drawer ya kawaida kama hivi tu mtu unavuta kwa mkono?
Drawer tunawekaga loki. Tunaweka loki, ila wengi kwa sababu wanakuwa wanatumia sana master na nini, wanakuwa wenyewe tu hawekagi loki. Ila sehemu ambazo wanakuwa watoto watoto tunawekaga loki.
Safi kabisa. Na kwenye upande wa nguo, umesema kuna sehemu za kusimamisha nguo. Je, kuna zile mnazoweka kwa ajili ya kusimamishia ni mbao au mnatumia kitu gani?
Tunatumia chuma kama hiyo stili hapa.
Inaitwaje hiyo chuma?
Hii chuma, chuma hivyo hivyo tunaita hivyo stili.
Lakini chuma ya stainless steel haipati kutu.
Haipati kutu.
Naona umeunganisha mbao mbili mbili. Kwa nini?
Hii tumeunganisha kama hivyo nilivyokuambia mara ya kwanza kwamba ni partition. Kwa hiyo kila moja inakuwa inategemea, lakini baadaye inakuwa moja. Lakini tukisema tugonge Tugonge kama lilivyo labda moja au tugonge tu kwa kuunganishia hapa, itakuwa sio rahisi kwenye kutoa. Itadondoka yani. Kwa hiyo haya mengine kwa sababu ya kushikia na nini, kwa sababu ni rahisi kufungua. Ila kuna sehemu ambazo tunafunga moja kwa moja. Ila sehemu kama hizi za kuunganisha tunatumia screw. Kwa hiyo hata kesho lini tunaweza kubadilisha tukatoa. Au baadaye utapoona unaweza kubadilisha mtindo, tunaweza kufungua tukabadilisha vile vile.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, hayo ndiyo mambo mazuri yanapatikana hapa Kangui Traders Limited. Una shida ya kabati la nguo, tatizo lako sasa limekwisha, kwa sababu Kangui wanakutengenezea kabati bora sana na imara. Achana na makabati ambayo ukiweka ukiwa una deki tu, baada ya muda fulani unakuta limeshaanza kumomonyoka. Hapa hakuna kumomonyoka, kabati ni lizuri, ni imara, unafanyiwa finishing, na kama we ni mpenzi wa muonekano wa rangi, pia rangi inapulizwa hapa Kangui Traders Limited. Ni wewe tu unachagua rangi unayoitaka, lakini unakuwa na kitu bora kabisa. Kangui wanapatikana hapa barabara ya Morogoro. Ukishuka kituo kinaitwa Urafiki, kwa nyuma ya kituo cha polisi kuna barabara utaiona, basi utafuata hiyo barabara utaona bango limeandikwa Kangui Traders. Unafika kwenye workshop yao, unaweza ukatoa oda yako ya bidhaa unayoitaka na ikatengenezwa kwa muda mfupi sana. Au unaweza ukawasiliana nao kwa namba za simu hizo hapo ambazo unaziona, au ukatembelea kwenye akaunti yao ya Instagram ukaandika Kangui TZ, au pia ukawatumia barua pepe kanguitraderslimited@gmail.com, ukawasiliana nao na wao Kangui wakakufanyia kazi iliyo bora. Nikushukuru sana Saidi, karibu sana kwenye kipindi cha ujenzi.
Nashukuru sana. Karibuni tena na tunawakaribisha wote, wateja wote.
Asante sana.
Hata usiponunua unaweza kutembelea kuona.
Asante sana.